Naam, hujambo na karibu kwa dakika 30 za habari. Tunaanza na taarifa ya kisiasa ambayo inafungamana na rais, ambapo tunapata kwamba Rais William Ruto ameteua jaji wa mahakama ya juu Aggrey Muchelule kuongoza kamati ya mahakama itakayosikiza na kutathmini maombi ya kubanduliwa ofisini kwa makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Mapema hii leo rais amewasimamisha kazi makamishna hao wa IEBC na kubuni kamati ya mahakama itakayosikiza na kuchunguza malalamishi dhidi ya wanne hao.
Wane wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini chini ya naibu mwenyekiti wa tume hiyo Juliana Cherera, makamishna Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi nang'ing'inia kwenye ratili baada ya Rais William Ruto kuwasimamisha kazi kwa muda kuruhusu uchunguzi wa utendakazi wao wakati wa kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita wa Agosti 9 mwaka huu chini ya kamati ya mahakama.
Thank you, Mr. Speaker.
Kamati ya Bunge ya Haki na Sheria mnamo Alhamisi ilipendekeza kubuniwa kwa kamati ya mahakama kupiga msasa na kutathmini utendakazi wa makamishna hao wane baada ya kusikiza maombi ya Wakenya likiwemo lile la chama cha Republican, Dennis Nthumbi, Steve Geri na Geoffrey Lang'at ya kutaka wanne hao kubanduliwa ofisini kwa msingi wa ukiukaji wa katiba, matumizi mabaya ya ofisi na kuonyesha upendeleo katika uchaguzi mkuu wa urais.
Mr. Speaker, the point first is of interest because it has risen as a point of order. All members of this house coming.
Hata hivyo, mrengo wa upinzani ulilaani vikali hatua hiyo.
That is the point, Mr. Speaker, I'm saying it.
You are anticipating debate.
Yeah, and you must listen to me. Yeah. The point here is that you are in a hurry to send the 4 IEBC commissioners home against all the tenets of democracy and justice.
Yes, order, Honorable Wandayi. Yes, Chepkonga.
This house cannot be a party to draconian tendencies.
Honorable Chepkonga. Order, Honorable.
We cannot contribute towards turning this country to the dark old days.
Order, Honorable Wandayi.
I want to tell you without fear of contradiction that I am in JLAC, Justice and Legal Affairs Committee, but it has come to lack justice and come to lack fairness. It has become a kangaroo committee. One day this will bite us. One day. It might be convenient today, but it will come to bite us.
Order, Honorable Speaker.
I think it is unfortunate.
Rais Ruto kupitia notisi ya gazeti maalum la serikali hakuwa na budi ila kuwasimamisha kazi makamishna hao wane wa IEBC na kubuni kamati ya mahakama chini ya mwenyekiti wake Aggrey Muchelule, Caroline Kamande Daudi, Linda Gaki Kiome, Matthew Njaramba Nyabane, Kanali mstaafu Said Hamis Said kama wanakamati. Kibet Kirui, Emmanuel Irene Tunda Njoi wakiteuliwa kama makatibu wa kamati hiyo. Kibarua sasa kikisalia mikononi mwa kamati hiyo kusikiza na kuamua maombi ya kuwatimua makamishna hao wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ofisini. Kamati hiyo vilevile inatakiwa kuandaa na kuwasilisha ripoti na mapendekezo yake kwa rais baada ya kubaini mbichi na mbivu. Kwa sasa macho yote yatakuwa yakiangazia kamati ya mahakama kuamua hatma ya makamishna hao wane wa IEBC. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.